Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametangaza nia ya kutaka kuwapa tenda shirika la biashara la taifa Zanzibar ZSTC, ambalo ni shirika la kiserikali, kwa kuwapa fedha ili serikali ya Zanzibar iingize bidhaa hizo sokoni endapo wafanyabiashara hao wakiendelea na uongezaji wa bei za bidhaa ikiwemo chakula kiholela. Rais Mwinyi amesema hayo wakati akihutubia waumini wa dini ya Kiislamu katika msikiti wa Mwembe Tanga, mkoa mjini Unguja, ambapo amesema ugumu wa kupatikana kwa mchele umesababishwa na baadhi ya wafanyabiashara kuhodhi bidhaa bandarini ili kuwe na uhaba wa bidhaa hizo.
Nimewaambia wafanyabiashara, serikali si vyema ikafanya biashara, lakini mkitufikisha sehemu ambayo lazima tufanye biashara, nitawataka serikali itoe fedha, ZSTC tuwape fedha, walete wao chakula wauze hapa, kwa sababu hatuwezi kuvumilia watu kuongeza bei kwa makusudi, kwa kupenda tu kuongeza bei, wanaumiza watu. Na tumekubaliana tukielekea kipindi cha mwezi wa Ramadhani walete chakula kwa wingi. Tayari nishazungumza na baadhi yao wafanyabiashara, wamenihakikishia kwamba hakutokuwa na uhaba wa mchele wala unga wala sukari wala mafuta, wataleta vya kutosha. Sasa hivi pale bandarini tayari kuna meli zinasubiri kushusha zaidi ya tani 10,000 za mchele. Hakuna shaka ya uhaba hata kidogo. Ilikuwa wakati mwingine ni mchezo wa wafanyabiashara kuhodhi ile mali ili ionekane kuna uhaba. Inshallah serikali yenu itajitahidi kuendelea kukabiliana na changamoto hii ili tuondoe hali hii ya ugumu wa maisha kwa kupanda kwa bei za bidhaa katika maeneo mbalimbali.